Na mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1. Kama kawaida, kipindi hewani kwa sasa ni Kudzacha, ikiwa ni sehemu ya mduara wa Maliwaza, sehemu ambayo mtazamaji tunajadili masuala tofauti yanayoathiri jamii kwa njia moja hadi nyingine. Na mtazamaji, pia kawaida katika mduara wa Maliwaza tunakupa fursa ya wewe kuweza kuchangia mada yetu ya leo. Karibu. Jina langu ni Nancy Onyancha, na leo mtazamaji, kwenye mduara wa Maliwaza tunakuuliza, je, kizazi cha sasa kimepoteza mwelekeo kimaadili? Je, kizazi cha sasa kimepoteza mwelekeo kimaadili? Mtazamaji, na hii inaguzia masuala yote, ikiwa ni katika ndoa, ikiwa ni katika maisha tu ya kawaida, ikiwa ni katika pesa, kufanya kazi. Je, wana yale maadili ambayo wanatarajiwa kuwa nayo katika umri wao kuhakikisha kuwa wameweza kufanya kazi kama watu wazima katika mahali ambapo wanafanya kazi, ama kuhakikisha kuwa wameweza kuwajibika katika mahusiano, urafiki na mambo mengine mengi. Mtazamaji, kama kawaida, tuma maoni yako kwenye KBC Channel 1 pale Facebook na KBC Digital. Bila shaka mtazamaji, tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na mduara wa Maliwaza Ijumaa ya leo. Na mtazamaji, kama kawaida, niko na kikosi kizima hapa, tuko tayari kuweza kujadili mada ya leo kuhusiana na kizazi cha sasa ikiwa kimepoteza mwelekeo kimaadili. Na kama kawaida, nianze naye Bi Maliwaza, hujambo?
Nashukuru mama, Mungu ni mwema. Nadhani pia mafans wangu pale wako salama salimini kwa uwezo wa Mungu. Aha.
Nilikuwa nimefikiria karibu sahau mafans.
Au nawapenda kweli, maana ndio wananipa mshashamko wa mimi kuwa hapa na mshashamko wa kunifanya nikawa gurudumu bora.
Kabisa. Na najua kuna mafans wako wenye pia ni majenzi, lakini tutaongelelea baadaye. Wacha nikuje. Mchungaji, watazamaji wamesema unapotea, unaonekana, unapotea.
Eh.
Ile unajua ile mchezo wa once we see you now, now we don't.
Mhm.
Karibu.
Asante. Niko salama na nashukuru Mungu nimefika mahali hapa kuchangia mada. Sina neno la kusema, but kupotea ni kuruseti. Kupotea kuruseti.
Ulikuwa unapanga crusade.
Ni kwa kuruseti.
Unanikumbusha leo tarehe ngapi?
No, 20.
Tarehe 18 huyu bwana alikuwa na bonge la crusade.
Wapi?
Nilimwona anashuka na helikopta. Tu, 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 tu. Sema pastor wa Kudzacha ule.
Ala. Na hapa anatuambia tusitafute watu wako na helikopta.
Wenye hizi ngwenje.
Ni sawa? Na yeye anashuka na helikopta, ni sawa tu. Abdalla mama, ulikula tear gas, pole.
Naam. Naam, ikabidi sasa siku hizi anti na kuomba. Kuanzia leo niongelesha Kifaransa.
Ah.
Bonjour, chumupeng, alafu nakuja.
Unapanga kutuacha.
Naenda mwana Paris.
Aha.
Mjomba amekataa kunipeleka US, London.
Ehe.
Sasa mimi naenda Paris. Nimeamua sikai Kenya.
Abdalla, hicho ni Kichina ama Kifaransa?
Faransa baba. Ndio najifunza.
Hata director ameuliza hicho, hiyo ni kinakaa kama Kichina.
Nitajifunza vizuri.
Okay. Mamkondo, hujambo?
Eh? Mimi niko poa, nilikula tear gas pia.
Umeona huku nje watu wanarudisha meno. Nikikupea meno, tukiachana unanirudishia meno yangu.
Imagine bana. Ma celebrity wa kimataifa akiachana naye anakuambia, "Nancy, can you return my Lamborghini? Can you return my DW?"
Sisi hapa Kenya.
Huko ambao regeshe jino langu. Regeshe jino langu. Artificial jino, Nancy, niregeshe.
Labda ni dhahabu hiyo.
Maana msikii Nancy, mwambie hawasikii ukiwaambia polepole mpaka ujikakamue ndio lirudishwe.
Hata hilo jina wanaitisha kwa sauti.
Itabidi tufanye bidii Nancy, meno yatulie haya. Maana nkiling'oa ukinipa nyingine utakuja niitisha.
Ndio hivyo sasa.
Dhahabu.
Mwamkondo, jino langu nilipeleke kwetu Kisii. Sasa ndio kunafanya.
Kwa hivyo hii wiki tunakuona Kudzacha na meno, wiki next week umerudisha meno kwa mwenyewe.
Bana.
Unajua mtu ndiye aitishe meno, kuna kitu ameumia.
Aliumwa.
Ameumwa mahali. Wewe niambia tu nipe meno. Lazima tuangalie.
Basi pasta, vitu vyote lakini jino.
Jino jamani.
Ah.
Kama kuna watu wanakupea figo, mtu wa figo anaweza kuambia urudishe.
Yes, niko na right. Hamna tatizo. Unajua tuongee, naweza kupa figo, lakini wakati umeenda na heshima yangu. Umenihifadhia hiyo heshima. Lakini mimi nimekupa jino langu umeenda nalo. Halafu nafika huko unaongea sana.
Sio jino lako pasta.
Ndaitisha.
Sio jina lako liling'oa kampa. Lile la jino bandia tu lile.
Nirudishie. Nirudishie ni yangu.
Kuna vitu pasta unasahau, tuna maisha yanaendelea.
Akurudishe. Na kwa nini figo mtu asiseme basi pia arudishiwe?
Ndio nimesema hivi, nimerudia, before niitishe kuna mahali nimeumia. Nilikununulia kwa furaha, lakini nimeitisha kwa uchungu. Nini nimefanya?
Na hata unapeleka wapi jino hata ukirudisha?
Umenikosea heshima.
Wacha hivyo, akiwa mtukutu akae, mtu tu akae hapo kwa sababu ya
Ndaihifadhi sio?
Ati kwa sababu ya jino.
jino.
Lakini pastor, huoni kama mtu kama huyu anajiaibisha?
Hajajiaibisha. Mimi jamani nimemuunga mkono 100 kwa 100. 100 kwa 100.
Unakubaliana na Mulamwa wewe?
Sana mnamwa olisa sawa. Iko
Na
Hiyo
sawa kabisa.
pasta
ndio maadili. Kwanza hiyo ndio maadili tunazungumza.
Sawa.
Sasa unaitisha mtu aje jino.
Haina shida.
Nancy, pasta madili yake yako wapi?
Ako sawa, ako sawa.
Na ndio hapa majenzi wanatuhangaisha na hii maadili, ndio maana wanaitisha meno na jino.
Unajua kuna kitu moja tujaelewana Nancy. Ndio nifike sehemu ya kuitisha meno yangu. Kuna mahali nimeumia.
Huyu pastor na kasana meno tu.
Meno mangapi? Na je, angekuwa anajaza mdomo mzima?
Hata yangu moja nitakuuliza.
Kama ungekuwa umemlia Lamborghini.
Ndaitisha bado.
Sawa mtazamaji tu. Kwa hiyo hiyo tu mambo ya maadili yenye tunaona pastor anataka kutumislead. Je, kizazi cha sasa kimepotea mwelekeo kimaadili? Bi Maliwaza, tuanze na wewe.
Naam.
Au hiki kizazi cha Gen Z wamepoteza maadili, wanaishi tu, wanaishi free.
Lazima tuangalie pande zote mbili.
Naam.
Nakupa mfano kwanza ndio niingie kwenye mada. Wewe huwezi nitukana kama mimi sijakuudhi. Ni kweli, si ni kweli?
Ukweli? Ukweli.
Hawa mwelekeo wao tulisahau. Wanataka kama tuanze vizuri, kama ni kufunzwa wafunzwe, wasitukane watu wazima, maana watu wote wazima ni baba zetu na mama zetu.
Naam.
Na pia tuangalie madili yao na senchari ile tuko na kule tulikotoka. Unaona, ndio uingiane na katika mada vizuri. Mimi nikiona wao, mtu akiondoka asemee hawana madili, kimaoni yao wamepotea, kwa sababu kama mimi sina madili, hukunifunza madili ama sikufunzwa madili, na kama nilifunzwa madili nikaona amepitwa na wakati, sitayazingatia. Manake wao ndio wameleta vitu bora vya kufanya wale waerevuke na wawe na akili, ndio wawe wote watoto wale tuwaona hawana madili. Sisi tukianza kusoma tulikuwa twachora chini kwenye sakafu, kijiti kile wakata kaanza ABCD, mwalimu akakwambia good, kaa kule, kijiti kwenye mchanga.
Naam. Kwa mchanga.
Kizazi kile kikatoka, kaja kizazi kingine cha blackboard, wakatumia blackboard kikapitwa. Kukaja kizazi kingine cha kuambiana ho, tuandike kwa urefu ndio tueleane, kikapitwa. Kizazi tuko nacho hakitumii kalamu, hakitumii mti, hakitumii blackboard, kinatumia akili. Na hii akili ni sisi wale wenye kulalamika sasa ndio tulivileta.
Naam.
Tukapiga kelele hivi vitu si vizuri, wakasema hapana, tunataka system mpya, hatutaki watoto wabebe vitabu nini. Tukawaongezea maarifa juu ya maarifa. Tukirudi nyuma, wazazi wa zamani, wanawake walikuwa hawawezi zungumza, hawawezi kufanya lolote, hawawezi hata kupata urithi.
Naam.
Urithi ulikuwa wa wanaume peke yake. Na wanawake wa zamani, wewe ulikuwa ukiolewa mke shambani kulima tu, hata kama ni eka ngapi wewe utazianza, kama ni Januari umalize Oktoba, hiyo ni yako. Kizazi cha sasa kikaleta akili, kuna tingatinga ili mwanamke upumue, ama pia mzazi akitaka kula lishe iwe ni rahisi.
Kabisa.
Hawa hao wenye kizazi cha sasa tunasema wametoka katika
Ambao tunasema hawana maadili, wamepoteza maadili.
wamepoteza madili, wakaona mama zetu hawakupata urithi, urithi ulikuwa wanaume peke yake.
Ukweli.
Wakaleta hizo system, wakachekecha watu, wakasema hawana utovu, hawana sheria, juu unaondoka mpaka kikao cha wazee unasema mumemtenga mamangu, sisi ukituacha leo twenda wapi? Ikaenda ikafika kotini. Kufika kotini ikawa wanawake sasa wakiolewa pia wana sehemu yao, wakiachika wana sehemu yao pia. Sisi theluthi ile tulikuwa tukipata wakaona ni ndogo sana.
Kwa sababu unaweza mpata mtoto wa kiume anahudumu mali yote na ana mali yake bado. Kwa hivyo sio ni unyanyasaji. Akiongea pale atakuwa ametoka katika madili, hatakuwa katika madili. Madili imetoka kwa sababu wakiongea hawajapata mtu wa kuwasikiza. Tena watoto wakisikizwa hakutakuwa na lawama yoyote. Hawataki ukubwa, hawataki kazi kubwa kubwa, ni wao tu wakisema kwa nini hiki kitu hakijatendeka.
Kuuliza tu maswali.
Maswali peke yake, madili imekuwa mbaya.
Naam.
Na tena mwenye yani wazazi wale wamelalamika niweke hivyo, hawajaangalia ni wao wanasaidiwa kazi iwe nyepesi, kazi iwe rahisi. Mimi nikiondoka, wewe uko busy sana, ujui Nancy ukosea. Mimi nakufahamisha Nancy ukosea, nimekutukana, nimetaka cheo chako. Nataka umfate Nancy, ujue Nancy tutamrekebisha vipi ndiye awe katika madili.
Aha.
Tufate madili yale ya watoto wanataka.
Sawa sawa, nikuje kwako mchungaji, anavyosema Bi Maliwaza au hii generation ya kisasa sio kukosa maadili, ni kujaribu tu kukosoa na labda hawasikizwi.
Eh, yes. Mhm. Aha.
Kwa hivyo si kukosa maadili.
Yes.
Maoni yako ni yapi?
Unajua mtu yote anapo apply kitu kwa heshima anasikizwa kwa heshima.
Naam.
Kuna sehemu wana haki, lakini kuna sehemu wanakosa, na mahali panakosea ni kwingi kuliko kutafuta haki, sababu generation ya leo kuna kitu inaenda ikipoteza.
Naam.
Kwa sababu niseme hivyo, kama unadai haki kuna njia tatu. Kuna njia ya kwanza ya kisheria, kuna njia unaweza ita mtu mkaongea, lakini si kuleta furugu.
Lakini kama wale watu hawasikizi si
Hakuna mtu hawezi sikia nazi. Hata ukienda kama kwetu kwa nyumbani, ukienda Mombasa, mtu yote amekuapproach bana, hapa hivi na hivi, tutaelewana. Lakini unapata sasa wewe unataka kutumia nguvu zaidi kusikizwa. That's why unapata generation ya leo vijana wanakufa ovyo ovyo.
Lakini nini kinachowafanya wanatumia nguvu?
Ni vitu tatu, wanasukumwa.
Sina nyinyi hizi kizazi kingine ndio kinasukuma hiki kizazi cha sasa.
That's why kila mtu akae chini, hakuna mtu anayetaka kusikiza mtu, kila mtu anataka kusikiza mtu, lakini kuna sehemu inafika mahali vijana si wabaya, hii generation sio mbaya.
Naam.
Mtu asimama akasema oh, ati vijana wabaya, wamama ni wabaya.
Hawana maadili.
Hapana, kila mtu anapigania haki yake, lakini sio mahali tunapoteza barabara, ile njia tunatafuta maadili yetu, haki yetu, sometimes inakuwa na shida kidogo, yeah.
Aha. Nikuje kwako Abdalla Mama.
Naam.
Wewe kama mwakilishi wa Gen Z.
Ndiyo.
Wewe si Gen Z, wewe ni mwakilishi tu.
Gen Z, tuendelee, tuendelee. Gen Z.
Wanasema hiki kizazi mmekosa maadili, na umesikia alivyosema mchungaji kuwa mnasukuma sana, mna force, wana force.
Gen Z.
Je, huko ni kukosa maadili ama ni sisi tu hatujakubali kuwa mambo yamebadilika?
Hilo swali ni swali nzito, ni kama mwanamke anataka kwenda kujifungua.
Oh.
Ninakwambia. Sababu sisi wakati ambapo tulikuwa tunakuwa
Naam.
kizazi chetu tulikuwa kwa shida kubwa sana. Ambapo unaweza kupata kwamba mama na watoto wanne, watano, wote wako shule na daftari ni hiki. Daftari unaotumia shuleni ni kimoja. Unaambiwa kwamba wewe ukishaandika huyu anakuja dirishani anaomba. Kwanza ukipata wale wanasoma katika darasa hao wako sawa. Wengi walikuwa kwa tunasoma katika chini ya mti kwa sababu unakuja kupata kwamba hamna madarasa.
Naam.
Sasa kizazi hichi iko na historia mahali wazazi jinsi wazazi waliopitia taabu nini, miguu chuma, mkate ukikula mkate ni kwa matanga ama Disemba. Sasa wao vile vile wakakuja kuona kwamba wakati ambapo walikuwa wanafundishwa kupelekwa shule, wazazi wameuza kila kitu, na mwisho wa siku walikuwa wameapa ya kwamba mama wanipeleka shule, nikimaliza shule nitapata ajira na nitakulipa kila kitu ulichokifanya.
Naam.
Sasa hapa ndio inakuja
Inaitwa black tax.
Sasa hapa ndio inakuja mzungumkuti. Hawa watoto wanakuja kuona kwamba mimi wazazi wangu wameuza shamba za ng'ombe, jinsi huyu mjomba aliniuzia ng'ombe kumpeleka shule. Unaona? Sasa
Oh, nimedhani ni ile alisema aliuza ng'ombe kupeleka ng'ombe.
sasa unaona wanakuwa na uchungu, mbona nani ambaye atakuja kuwasikiza hawa?
Ikiwa hakuna mtu wa kuwaweka chini pamoja na kuwaambia ya kwamba hii tutatengeneza hivi, tutatengeneza hivi, na hao wako wanaishi hapa. Na siku hizi nakwambia kwamba jinsi alivyosema mama ni ukweli. Watoto wa siku hizi sio kama sisi. Sisi hatukuwa na matarakilishi, hatukuwa nazo. Zimekuja siku hizi, mtoto hata hajaenda shule ashakuwa mjanja, ashajua. Unamwambia kitu, watoto wa siku hizi hata wakati umemweka chini unamdanganya na kuangalia, anasema kwamba unajua kudanganya ni makosa.
Naam.
Watoto wa siku hizi unaweza kumwambia kwamba kula nitakuletea pipi. Sisi kwa tunaambiwa kula, usipokula nitakuletea daktari akudunge sindano, akuchome sindano, mtoto atakula.
Ulipitwa na wakati.
Lakini wa siku hizi anakuambia kwamba sitaki kula, nimeshiba, sasa utanifanyeje?
Na anasema ni right yake kutokula.
Unaona? Ni right yake. Unaona? Anakuongelesha ambapo wewe pia ukiangalia unasema kwamba nikimpiga nitaonekana bwege. Unaona? Nitakuwa na mimi ndio mwenye makosa. Kama mimi kijana wangu ananiambia mbona wanipigia kelele? Niambie kwa utaratibu nitakusikiza. Unajua namwangalia hivi nasema kwamba enzi zetu babangu alikuwa akiingia kwa nyumba unatafuta pa kujificha. Lakini siku hizi atakana wewe akwambia kwamba mbona siku hizi wewe uongei? Mbona ukija wewe unaenda direct kwa chumba chako? Mbona sikuoni siku tatu sijakuona? Mtoto anataka kujua umekuwa wapi. Yaani wanasaidia wazazi wao wakina mama ili walee vizuri. Atakwambia baba hii maisha sipendi, baba sipendi hii, nataka hii na hii na hii. Anakuweka chini, nataka kuzungumza na wewe.
Aha.
Sasa unaona, ina maana ya kwamba kuna ukungu fulani tofauti ya kizazi hichi na kizazi chetu.
Kwa hivyo sio kukosa mwelekeo na maadili.
Sio kukosa mwelekeo. Kama ni kukosa mwelekeo, inafaa tujilaumu sisi ambao ndio kichwa cha gari la moshi, tumekosa mwelekeo nao watatumbukia pale. Manake hao wanataka maisha bora, hao wanataka yale aliyofanya wazazi wao waliuza na nini, wazazi wao waishi maisha mazuri. Manake hata ukisikia jinsi wanavyosema, wasema kwamba wazazi wetu waliteseka kutulea, mbona tena wateseke katika uzeeni?
Aha, kwa hivyo wanatupigania sisi, tunapigania wazazi wetu waishi vizuri.
Unaona? Ndio hiyo sasa.
Juu nyinyi mliwafanya wakawa hawana chochote.
Nao pia wakuwa wanajua kujitetea wakati huo.
Walikuwa wanaachia Yesu.
Sisi tulikuwa tujui kujitetea.
Wanasema kwamba Yesu atamaliza yote.
Rashid,
Naam.
kabla tuachie Yesu. Hey, Abdalla. Hawa sana sana hiki kizazi cha Gen Z, millennials kidogo ni wapole
Tuna afadhali milele.
ni wapole kidogo.
Afadhali
Hawa Gen Z, hii ni kukosa maadili ama ni katika tu wanajaribu tu kuweza kusikizwa na kubadilisha mambo, na labda hiki kizazi cha awali kimekataa tu, tumekataa, hatutaki hiyo change.
Nancy, kuna kitu kimoja lazima tukubali katika dunia kwamba kuna mabadiliko.
Naam. Naam.
Enzi zilizopita za Stone Age period si kama hizi enzi za tooth period, sawa?
Umeziita what period?
pili nakupenda bure tu.
Mambo mengi sana yameweza kubadilika. Lazima tukubali na changes.
Naam.
Wajua zamani hakukuwa na utovu wa maadili ambayo yanaonekana leo, kwa sababu zamani watu walikuwa wanajua sheria, wanajua haki. Nancy, umeinvade mpaka wangu, kitambo tupigane, twasuluhisha vipi?
Naam.
Kwani kwako ulikuwa kuishia wapi Nancy? Ni hapa, ni hapa, tumesolve na hakuna mtu anajua.
Naam.
Lakini nitakubaliana na mchungaji Stephen Juma kwamba haki ipo, lakini je, hii haki tunaidai vipi?
Naam.
So katika kudai haki katika kizazi cha leo ndo naona kidogo kuna mabadiliko ya kimaadili, kwamba tulivyokuwa miaka ya nyuma ni tofauti na sasa. Leo hii kama alivyosema Abdalla, mtoto anajua haki zake. Zamani maskini watu walikuwa hawajui haki, hawajui nini, wafanyiwa ya kufanyiwa, ndo pata mtu kwa yuolewa ni mdogo. Sasa hizi kuoa mtu mdogo ni ngumu sana, kwa sababu anafahamu haki zake.
Naam.
Lakini moja wapo ya vijana maadili kupotoka ni kwamba Nancy, wamesahau siku zote ili sikio haliwezi pita hichi kichwa.
Naam.
Sawa Nancy, kuna makosa yamefanyika, lakini kuna taratibu za kidiplomasia kutatua lile tatizo. Lakini leo hii Nancy, ni jambo la kusikitisha, mtoto amtukana mzazi wake.
Siku hizi wanatukana.
Je, huyu mtoto yuwajua mama yake ameficha siri ngapi ili yawe na furaha? Na Nancy, kuna mambo mengine yamesikitisha. Kuna wamama walituzaa labda ashakum sisi matusi kupitia njia ambazo hata ukionyeshwa hivi huwezi kubali kama ni mama yako. Amejitahidi ili mtoto awe na furaha. Lakini Nancy, katika kizazi cha leo unapata kwamba kijana anazungumza sawa sawa na mtu mzima, ambapo ni makosa. Okay, hakuna mtu ambaye yuko perfect Nancy, lakini mimi leo hii ni mkosoe Maliwaza. Labda ni mkosoe Maliwaza katika sekta ya utangazaji kwa sababu mimi nimesomea, lakini si maisha.
Kabisa.
Yeye ameona mengi kuniliko mimi. Mimi leo siwezi mwambia huyu mama ati mama hivi Mi nitakuwa namwambia nini? Yeye ameona mengi.
Naam.
Sasa hapo ndipo maadili ambapo vijana wa siku hizi, Nancy, wanapotoka. Mtu leo hii anatoka ndani ya nyumba ati mimi najua haki zangu. Sawa, lakini mimi ni mzazi wako, niambie tu waenda wapi, nijue kutakachotokea huku. Wewe watoka tu, mimi sijajua. Ndio unapata kwamba wazazi wengi siku hizi mtoto anaingia ndani ana mimba, unaitoa wapi? Ukitoka huku sema, kisha waanza kusema oh, mimi siangaliwi. Kwa hiyo nadhani lazima watu warudi katika ule mstari ambao tulikuwa zamani. Maadili, Nancy, yamepotoka siku hizi, si uongo, yamepotoka miongoni mwa vijana.
Aha.
Tena pia nataka kuongeza mahali kidogo. Kuna vitu watu wanavichukulia kwa urahisi na sijui generation itamaliza namna gani, kwa sababu vile watu wanachipenda wamesahau kuna leo na kuna kesho.
Naam. Naam.
Kwa mfano ndatoa maadili juzi vile nimeona na macho yangu na watch kwa runinga, mtoto amesimama tu anasema, hey, wewe utanifanyia nini? Fanya kile unavyotaka.
Unavyotaka.
Na maana ya kutafuta haki ni kwa utaratibu. Hakuna mtu anaweza piga mwingine, hakuna mtu anaweza kupiga ngumi. Si mimi nimeshatembea hata Nairobi usiku saa 8. Hakuna mtu anaja na wewe, lakini ukishaenda kukusa kwa kitu cha mtu pap, hapo vita imeanza.
Imeanza
So watu, na tena pia kuna vijana wazuri sana. Kuna kijana amesoma na ako na heshima yake, ana fight, lakini kuna mwingine pia sasa aendi kufight, anaenda kuharibia wengine.
kuharibia wengine. Na bila shaka mtazamaji unaendelea kutazama mduara wa Maliwaza, na mada ya leo tunazungumzia kuhusiana na utovu ama kutokuwepo kwa maadili kwa kizazi cha sasa katika ile hali ya wao kuweza kujaribu kupata haki ama katika hali yao ya kuweza kujaribu kubadilisha mambo ambayo wanahisi labda si sawa, kama ni katika serikali, maeneo ya kufanya kazi, hata katika mahusiano. Mtazamaji, kama kawaida unaweza kutuma maoni yako kwa ujumbe wa WhatsApp kwenye 0716103301 07 16103301, na pia waweza kuchangia hii mada pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook at KBC Channel 1 na at KBC Digital. Na bila shaka mtazamaji, tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na mduara wa Maliwaza. Tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali, tutarejea papa hapo.
19 nations will compete in the Total Energies CAF African Nations Championship, Kenya, Uganda, Tanzania 2024, which will be staged from 2nd to 30th August 2025. Amongst the four groups in the tournament A to D, Kenya is pooled in Group A, together with Morocco, Angola, DR Congo and Zambia.
Algeria from the set piece, the header is on target, but it's saved.
This unique competition featuring the best locally based players from across the continent definitely has something for everyone. Just bring your A game as you let it flow live and exclusive on KBC Channel 1, your true sports partner.
By the government of Kenya, and as a minister of the gospel, I now pronounce you man and wife. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mungu?
My name is Diana Yegon.
Kai ni kijana mmoja mdogo hivi mpambanaji, msichana mrembo hivi. Sasa mi naanza kupiga mahesabu.
First thing nilimwambia nikaona ameanza mastori zenye sikuwa na expect. Akaniambia nataka ukuwe mke wangu.
Mke?
Imagine.
Not even a girl.
Yeah. We were not even dating.
Mwanadada anapenda umhakikishie zaidi.
Macho yangu hayaoni mwingine.
Hata moyo wangu hautamani mwingine, ni wewe tu, ni wewe tu.
Ni wewe tu, ni wewe tu.
Wewe ni msanii. Watazamaji, tuangalie.
Agenda. The agenda. Nataka Mungu.
Afitinishi na majungu, hakuninyima langu fungu, amepindua.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Unafahamu uasisi ama uanzilishaji wa sunna hii ya kuchinja katika tarehe 10 ya Dhulhijja?
Walipokuwa tayari kumchinja mwanaye, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha kondoo kutoka mbinguni na kumwamuru Nabii Ibrahim kumchinja kondoo yule.
Kuwa na tabia nzuri aliyokuwa nayo Rasul sallallahu alaihi wasallama, ili uwe mwenye kupendwa na Rasul sallallahu alaihi wasallama na uwe karibu yake siku ya Kiyama.
لك والملك لا شريك لك.
Kila mwaka mamilioni ya Waislamu kutoka kila kona ya dunia hukusanyika katika ardhi tukufu ya Maka.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Hello, my name is Alice Wanjiru. I'm passionate about the environment and how to mitigate climate change issues.
We shall be looking at different jobs that different women do. In fact, the title of our book is Mama is a Mechanic.
My name is Abigail, and today I'll be making an interesting recipe, Danish pancakes.
My name is Rishna, and today we're going to paint a cotton car.
I am just a child who deserves not to be fought. She is always right there when you need her.
Haya, piga makofi. Nice.
My name is Dennis Gani. I was participating.
Fest. This is an event that we have every year.
Siwezi kukubali wizara moja kuwa na mawaziri wawili, si mimi Subira.
Vile ninavyopata hiyo fununu ni kwamba ni kweli waoa.
Ataenda wapi?
Acheza, alioa, alisafari, alioa, alicheza na Amina, lakini si mimi Subira.
Kuna chungu cha viazi tamu hapa. Nina mengi sana lakini siwezi kukwambia.
Kiko wapi?
Ndio hiki.
Yaani wewe nataka mtu akiwa hapa kwangu atulie, akae hapa, si mtu kutangatanga kwenda.
Unataka nishinde hapa nikifanya nini? Tutakuwa sambamba mimi na yeye. Kama yeye ajua huu na mimi naye najua huu.
Mwambie ukweli wako.
Yaani mzee Jalala pia waunga mkono maneno.
Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza kwenye Kudzacha, na hii leo tunazungumzia suala la kizazi cha sasa kukosa maadili katika maeneo tofauti ya maisha, ikiwa ni katika kazi, katika kutafuta haki kwenye serikali. Na mtazamaji, kukukumbusha tu kwa kuchangia mada yetu, pia unaweza kutupigia simu hapa kwenye studio na tutaweza kukusikiza maoni yako. Ni nambari ya simu ni 0716103301, 0716103301. Changia mada yetu, mada iko pale chini ya runinga yako, ambapo tunazungumzia maadili ya kizazi cha sasa. Nikuje kwako Bi Maliwaza, ulikuwa umesema kuwa hiki kizazi huwa wanajaribu kutafuta haki ama wanajaribu waweze kusikizwa, lakini labda serikali, tukikuja katika masuala kama wakati ambapo wanatafuta haki katika serikali, ndio unapata labda wanaenda kufanya maandamano. Wataweza kusaidika kivipi? Kwa sababu kumbuka pia wanataka mabadiliko tu ambayo yatawasaidia wao na wazazi wao, kile kizazi ambapo kilikuwa awali.
Kuwasaidia hawa ni rahisi sana. Unaona, hawa hawezi kukwambia Nancy nataka.
Naam.
Kama sisi zamani utakuja useme nataka kikombe. Amekupanga, umepangika. Unaona, hawa ni kitu kidogo unaweza warekebisha. Unaona kama siku hiyo hawa watoto walivyosema serikali ifute.
Mama, kuna mtazamaji hapa anapiga simu kutoka Kwale. Monica.
Musa.
Musa kutoka kaunti ya Kwale. Habari asubuhi kaka.
Tunashukuru Mungu, habari zenu hapo?
Sisi tushukuru, alhamdulillah, tuko fiti sana. Hii maneno unaonaje bana Musa?
Hii maneno mimi naona watoto wa siku hizi kiwa wameharibiwa na Mambo ya uzungu uzungu mwingi. Unajua zamani ilikuwa hakuna mambo mengi kama hayo ambayo tunaona sasa hivi.
Tumeleta wenyewe wazungu.
Mhm.
Lakini sasa hivi utakuta mtoto ambaye wewe unaweza kuwa unampa mwelekeo mzuri, lakini sasa yeye mambo anajua kila kitu kutoka kwa simu.
Huyo ndugu
Hata wewe ukiongea kitu kumpa mwelekeo mzuri, anaona kama unamchezea tu, maana yeye anajua kila kitu kutoka kwa mitandao, anaangalia, anaona kila kitu.
Mhm.
Asante Musa, swala la utandawazi.
Lakini huo mtandao si ndio unapaswa kuwasaidia kujua ambacho wanapaswa kufanya?
Mtandao nani alileta? Swali ni hiyo.
Wazungu.
Wasungu na pia
Wazungu. Na nani akauleta kwetu Kenya?
Wazungu pia.
Wasungu
Lakini tunahitaji mtandao.
Hawa kule kule wanaenda hao watoto kuteta, ndio alileta.
Mhm.
Walisema watoto sasa wamechokeshwa kubeba vitabu, wawe na laptop, wawe na simu.
Mm. Naam.
Sisi tulizipiga marufuku mapema hapa tukiwa kwenye huu mduara, Rashid, kama unakubali.
Mhm.
Lakini wakasema hapana, mtandao una maneno, bora tutawarekebisha. Hakuna. Sasa haya ni maji yamemwagika, hayazoleki. Na hayazoleki,
yatasoleka mama.
Yatazoleka.
hayazoleki. Na kuzoleka kwake, vile amesema, kuzoleka kwa haya maji ni mambo rahisi sana kutengeza watoto.
Naam.
Hizi nyumba kubwa kubwa zinajengwa nyingi za ghorofa.
Aha.
Tufanye hivi, wa
Wapatie.
Mama, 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 ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
serikali wanasema wapewe hawa watoto.
Wanyonyi kutoka Migori, tumezoea Wanyonyi kutoka Kakamega.
Wanyonyi wa leo ni wa Migori.
Wanyonyi, mambo vipi?
Yeah. Mambo poa kakangu.
Yaani kuna Wanyonyi Migori bwana.
Wanyonyi wako hapa Migori wengi sana.
Hey.
Yeah, sasa
Hey.
Naam.
mimi nilikuwa nataka kuchangia.
Changia.
Changia.
Mimi nataka kusema hivi, watoto wetu ya siku hizi wako tofauti na zamani vile sisi tulikuwa. Unaweza pata mzazi anaongea kwa kikundi ya watu, alafu unapata mtoto tu anakuja na aibu aibu, unasikia mama, sijui nataka kitu gani, na ni mtu mzima, hata si mtoto ile tunasema ni mtoto.
Uh-huh.
Sasa maadili ya siku hizi ni tofauti vile tulikuwa.
Very good.
Pia sisi wazazi wenyewe tumetelekeza kuwa watoto yetu hatuwezi tukawa control kwa njia inayofaa.
Wamejua zaidi kutuliko.
Naam.
Sasa sijui kama tutafanyaje. Naona kuna pasta hapo, kuna mama hapo, waweze kutuchangishia na hao watoto yetu waweze kuingia kwa njia iliyofaa.
Mhm.
Siri tumepata.
Sawa.
Asante.
Asante Wanyonyi.
Sande.
Aya.
Unaona anasema tabia hizo. Asante sana Wanyonyi.
Tujaribu vile tutaziganga.
Lakini anasema hizo haya matatizo yanaanza watoto wakiwa na umri mdogo. Naona hizi tabia ambazo unapata watoto wanapiga nduru pale kwa mall, wanapiga nduru ukiwa na wageni.
Sawa, wanasari mwenyewe anakuwekea laptop hapo. Nani? Nancy, mtoto wa standard 1 kizungu ile anaongea ilikuwa ikisemwa zamani na watoto wa form 4, si sasa bwana.
Naam.
Ukiweka hapo mimi mwenyewe saa ingine kwingine sijui ndaingia wapi. Shosh na wewe madhele dakika 5 ananifikisha. Tena wao walileta ilikuwa vizuri, lakini wao wakasahau watoto watakuwa werevu zaidi tukileta hivyo vitu huku kwetu Afrika.
Naam.
Sasa unaona wanajua, ukiwaambia kitu kile kiwezekana, wao wanajua kinawezekana, ni ngumu. Kitu rahisi iko hivi. Tumejaliwa, kiongozi wetu alibarikiwa, sisi sote kutoka kwa Mungu, sisi sote ni wake.
Naam.
Amejenga nyumba kama zile.
Mhm.
Hao watoto walewe wangaliwa bichi, angefanya hivi.
Mhm.
Hapa tumejenga nyumba karibu 300 ngapi? Chukua hawa jinsi kwanza kabla hujaambia, na usiwaachie wanasiasa. Kaa nao, ehe, nyinyi nataka muache hii fujo yenyu, mwatakaje?
Naam.
Oh, sisi hatuna. Ukiona wana mwelekeo waambie hivi. Nani fundi wa magari? Sisi. Mko vikundi wangapi? Sawa, muregister huko.
Mhm.
Nendeni kwa nini social services mkaregister. Chukueni certificate ya kuonyesha nyinyi ni kikundi fulani, mko fulani, kaeni hapo. Na nyinyi, sisi ni watu wa kutengeza mifereji na nini na nini, wachukue waeke hapo, kisha wagawie, waambie hizi ghorofa fanyeni ofisi zenyu.
Wacha tumchukue Stella. Stella kutoka Joska, karibu kwenye mduara.
Ni Stella.
Karibu Stella.
Sasa nataka kusema namna gani?
Naam.
Ndio hii kizazi kimekuwa ni kigumu kulingana na ile malezi, hata vile huyo ndugu ameongea hapo, kulingana wengi wanaketi pale, wengine wako kwa masimu, wengine wako kwa hizo wanaandikiwa wafanyikazi, hawafanyi kazi kwa nyumba.
sana
Naam.
Na ni watu wazima, unaona? Sasa nataka kusema
Yule alikuwa na mawazo mazuri.
Alikuwa na mawazo mazuri,
Sana.
Njomba kununulia vocha.
tunatumai atatupigia tena.
Tutamnunulia foja.
Sasa umeona wakigawanishwa hivyo vikundi vikundi, serikali inajua hapa wako fundi wa magari, watengeze gari juu anaweza tengeza gari, tuache kuimport gari nje, hizi wauze, zitawalipa na watalipa mpaka hizo nyumba ziko. Furniture, sisi utakaa hapo utasikia twendeni Sarit Centre, Iran imekuja na masofa seat nani, na hao watoto wanajua kujenga sofa seat. Hao wanajua kujenga sofa seat, wapatie. Kuna grants, wapatieni hizo grants, wajenge hizo furniture. Fanya exhibition yetu Kenya, zuia vitu za nje kuja hapa.
Mama leo anatema madini ya kimombo.
Leo mama umetema madini, mama umetema madini.
Mama
Mama leo.
Nakununulia bata.
ana mavocabulary leo, exhibition.
High five, Abdalla.
Furniture.
Pale.
High five.
Furniture.
Leo umeongea mama, umetema madini.
Kwa hivyo ile support kutoka kwa serikali labda ndio hawahisi kama wanapata.
Na kuna grants kwa social services.
Hiyo grant hiyo grant.
Unasikia Nancy, chukua hao watoto waganishiwe, wako na vikundi, wana macertificate wa kutengeza wa agriculture wako.
Naam.
Kwa nini tunaenda kununua fertilizer mpaka mbaya?
Lakini si waliambiwa mama, waliambiwa.
Na kuna wa science hawawezi jitamkia. Ushaona mtu akisoma na ile courage ingine, klasi ingine, unaona anaona wewe unamwambia kitu anaweza.
Wale wanaendanga maandamano si wasomi.
Hawa kupunguza hizi fujo na kuleta msosomoko mwingi na kumaliza, wapewe vitu vya kufanya.
Kwela kumka simu.
Mama hayo unayosema,
Waliambiwa kivipi? Rashid, unasema waliambiwa?
haya mama anayosema
Kuambiwa
Ehe.
yote wameambiwa, lakini wafanye. Hata tusiende mbali. Jana rais alisema kuna shilingi milioni 100 zimetengwa kwa vijana waende kufanya kazi nje.
Naam. Naam.
Unachohitajika, nenda kwa portal ya serikali, kuna kazi zimepangwa pale, sema wataka kazi gani, hauna nauli, serikali itakusaidia.
Ndakukata kauli. Ndakukata kauli.
Nikate kauli.
Walikwenda wakarudi huko nje.
Kina
Kuna wale ambao tuliwaona kwenye runinga
Hawa wa Gen Z walienda na wakarudi. Isitoshe tuwapele nje.
walienda wapi mama? Walienda bila taratibu zinazohitajika. Wewe unapata agent ambaye hajulikani.
Wenyewe anajulikana.
Rais jana alisema, mama, rais jana alisema kulikuwa na
Kuna pali mtu aliletwa akaongea akasema makosa yalitokea. Rashid, tuache hiyo. Wanapelekwa nje kufanya nini? Na Kenya iko.
Okay, Kenya ipo lakini ulisikia?
lakini hawezi toshea, hizi kazi hazitatosha.
Watatosha, mpangilio watatosha.
Hatuwezi mama, hatuwezi, hawezi tosha.
Watatosha. Ngoja nikwambie kitu kimoja Rashid, waekwe wa agriculture, waekwe kujenga magari. Juzi rais mwenyewe alivyowaweka kujenga manyumba, walijenga wakujenga?
Kupiga viatu rangi.
Ngoja mama nikwambie kitu kimoja.
Haina haja mlete watu nje wajenge nyumba, wajenge nini? Wapewe hao watoto wajenge.
Mama shikilia hapo hapo, shikilia hapo.
Wale ngoja
Maadili.
Shikilia kidogo tu mama,
Mama anaongea kama mzazi.
ngoja nikupe moja
kidogo tu mama.
Amechemka.
ndio uchukue.
Kidogo tu mama, kidogo tafadhali, kidogo tu. Mtazamaji, endapo ndo kwa sasa unaungana nasi moja kwa moja, kipindi ni Kudzacha na tuko kwenye mduara wa Bi Maliwaza na tunajadili tu, je, ni kweli kizazi cha sasa kimepotoka kimaadili? Na kuchangia vile vile pia unaweza ukasema nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii na moja kwa moja tumchukue Moses hapa kutoka Nairobi. Moses kutoka Nairobi, habari asubuhi.
Naam, mzuri Rashid.
Karibu sana ndugu.
Nashukuru. Mimi naishi hapa mtaa ya Kayole.
Yes.
Na mimi ni Gen Z.
Yes, karibu sana.
Na sijawahi kosa kwenda maandamano.
Ni mwenzangu.
Lakini elimu yangu ya kwenda maandamano. Hello.
Ninakusikia
Tunakusikia
Tunakusikia Moses.
sikia.
Gen Z.
Lengo langu la maandamano ni kwenda mimi mwenyewe kujionea na macho kile kinyakuwa kinafanyika. Na nikiangalia kwa upande wetu, upande wa vijana wamepoteza mwelekeo kabisa.
Very good, very good, very good.
Naam.
Kwa sababu mimi ninapoingia pale town CBD, unakuta vijana baada waende maandamano, wao ni kuiba, wanapora mali za watu.
Very good.
Hata hii simu yako.
Na huyo mtu ametoka amesema kuwa nimeenda maandamano ya Ojwang. Ati aliuawa na polisi. Haya, ukitembea kule mbele kwenye polisi wanavurugana hao watu maandamano wao.
Naam.
Unakuta huyo mtu lengo lake ni aweke bize polisi huku, wale wengine nao kule nao wanapora mali za watu. Kwa hiyo mimi kusema kwangu ni kwamba vijana wameshapoteza mwelekeo na hawana maadili.
Asante.
Asante.
Jambo lingine, watu husema kuwa polisi ndio watumia nguvu kupita kiasi.
Naam.
Mimi nikiwa pale huwanga naenda pande zote, naangalia polisi vile wanafanya na raia kile wanafanya. Na nikiangalia vizuri, polisi hawezi chukua risasi arushie raia hivi hivi.
Yes.
Mimi mwenyewe nikiangalia macho yangu, unakutanga polisi wanga wanaangalia ni raia mgani hapa ana kifua, raia mgani hapa wamemuona live akipora mali ama akivunja duka, wanamaki nguo yake. Akishamaki nguo yake anamwangalia huyu raia ako wapi. Raia huyo huyo anamkuta anachukua jiwe analenga polisi, papa anamgonga. Polisi mwingine mwenye hana uniform anazuka pale ya nyuma kwenda kusaka huyo raia.
Ndugu,
vijana wetu wote nikwambia ukweli, wamepoteza maadili.
Okay, asante. Kuna jumbe hapa nyingi, wacha tuzipunguze kidogo. Ndio pia wajua wanatumia senti zao kutuma jumbe. Kuna mmoja hapa anaitwa anasema kizazi cha sasa hawana maadili kwa sababu ndio mingi ndoa nyingi huishia na single parenting. Alafu ego inaingilia kati, mtoto anafunzwa kuchukia mzazi mwingine. Mwingine anaitwa chenye kimebadilika kwa maoni yangu ni shida zimeongezeka. Watoto wetu wakiwatazama wazazi wanao wameshindwa kupata suluhisho. So watoto wetu wanahitaji msaada kubea stress. Ushauri ndio unahitajika zaidi katika jamii. Nicodemus Kenga. Miriam kutoka Eldoret, jamani, mduara wa Maliwaza, muda wenu ni mfupi, tengenezeni show ya siku nzima, mambo ni mengi ya kujadiliwa, ila madam ya leo ni Gen Z si wabaya, akili imepita ubongo, ni watu wa digital. Moja hapa anasema morning all, naitwa Jack natoka Uganda. Shida ya kizazi cha sasa ni kujua haki yake. Hapo nyuma hawakuwa wanajua haki ni nini, but wamesahau kuwa mtu mkubwa ni mkubwa, inafaa amsikize na amuheshimu.
Aha. Na pia kuna ujumbe mwingine kutoka kwa Ominde anasema habari ya asubuhi, naunga mkono kizazi cha sasa kimepoteza mwelekeo kimaadili kabisa, sana sana wenye wanakaa town wanaiga maadili ya wazungu wakiacha yao. Anasema na kuna John Daftari anasema hatujakosa maadili but kwa sasa sisi hatupendi uongo. Na Gadhara kutoka Mandera County, Ramu Town anasema kulingana na maoni yangu vijana wa kisasa si wabaya, lakini kibaya ni wazazi wetu. Maelekezo hawatupi kabisa shuleni, viboko vilioko kando, teknolojia ndio mbaya sana, mitandao nayo, mavazi mengine pia yapigwe marufuku. Kwa kuchangia tu mavazi mengine yapigwe marufuku kabisa, wasichana kwa wavulana wavae vizuri ili kukuza maadili. Ni Paul Gash. Na kuna Oscar ambaye anasema mimi siwezi waunga mkono kwa jambo mnasema wazazi ndio chanzo, watoto kuwadharau, mzazi anakuja ni mlevi, mkono wa kulia ako na mshikaji. Sisi kama watoto tunakuwa tukiona tabia hizi mbaya za wazazi. Je, unatarajia kesho nikuwe sawa? Huyo ni Oscar. Na kuna Kip ambaye anasema siku hizi kuna uzungu mwingi ndio maana watoto hawana heshima. Na nikuja kwako mchungaji, kuna wengi ambao Hujamaliza?
Sijamaliza. Kauli kidogo tafadhali.
Aha.
Sasa mimi nilikuwa nikiona tukiingilia yoyote na vitu vimetendeka, hao wenye kujaga kupigana town wengine ni wakutumwa waharibu, ndio tugange yasifike zaidi ya hapa. Waekwe makundi makundi, wapewe kile kiko, kila mtu na ujuzi wake wa science ende hospitali. Kama siku ya corona kuna jensi wawili hewa ilikosa na wakatengeza. Na unaona hiyo ilikuisha hivyo, ambapo kama hao wengekumbatiwa wawe wapewe nafasi, walete wenzao, wawe tunatengeza hizo gas za hospitali. Unapo tungeziba ufa, hayengefikia haya yote. Hawa ni kitu wanataka cha kufanya.
Utovu nini hatuwezi, kwa sababu tayari hawa viongozi ndio walileta hizi laptop. Hawa viongozi ndio walisema watoto kubeba bagi nyingi wanachoka. Pesa nyingi zawekwa kwa masomo, lazima zitumie, kwa sababu kila leo wakija nyumbani mzazi amwambia mimi nimekaa nimekulea na kweli ukiona nimeuza kila kitu, sina chochote. Unataka kuniambia huyo mtoto akili yake atapeleka wapi? Atafanya nini? Hapa hapa Kenya kuna kazi, si lazima hata muwe na maofisi. Wapatieni mbele tu nafasi na pahali pa kujishikilia.
Aha.
Wataanza mwanzo wao bila kukera wala bila kufanya nini. Wa science wapatieni nafasi, watengeze hizo mapumzi, watengeze nini, watengeze hata dawa. Tuache kununua madawa nje kama hivyo. Sasa unasikia dawa za kudunga watoto wadogo hakuna, na tuna madaktari pale. Tuwatumieni, wapewe shughuli kama hizo wafanye, tujitengezee dawa zetu, tuvunie Kenya yetu kitu chetu, made in Kenya. Huyu kiongozi wetu tunaye ana akili na anaweza kuwadhibiti.
Aha.
Ni msukumo tu.
Wacha tusikize sasa maoni ya
Wawekwe vizuri, wajengwe vizuri, watatulia na utaona maandamano.
mchungaji. Kuna watu wengi ambao wanalaumu malezi.
Ngoja kidogo tuchukue ino simu kutoka Voi. Rebecca. Imekatika. Endelea mchungaji.
Sasa
Swala la malezi wanasema labda malezi pia kizazi cha sasa kinawalea watoto tofauti, ndio maana tunakutana na hawa sasa ambao hawana maadili kwa sababu malezi yao tayari. Kuna hata msikilizaji mmoja alikuwa ashasema utawaangalia hata watoto wadogo siku hizi, mtoto anafanya tu kitu ambacho hata sisi wengine ambao tuko kando tunaona si sawa na tunamwacha tu, anaona tunaona ni sawa.
Sema ukubwa hatukiwezi.
Asante, nashukuru kunipa nafasi mama. Ningependa kushukuru na Andy,
Anti. Ni anti.
Mama ya nani?
Andy, asante auntie
Mama niko hapa.
Mama bado.
mama.
Alikuwa anataka kusema Nancy.
Oh, nani?
Oh, ulimi kateleza.
Sawa,
Ulimi kateleza.
labda mama taifa.
Aikateleza mama. So mama taifa, nataka kuingia kwa mada ndani kabisa kuhusu tabia ama maadili kwa familia. Unajua kila kitambo, kila mahali kuna protocol.
Naam.
Kwako nyumbani kuna protocol, serikali ina protocol.
Ngoja kidogo, Jose kutoka Mombasa.
Halo ndugu yangu.
Mambo vipi Jose?
Salama salama, ujambo?
Sijambo. Vipi bana, tunazungumzia mambo ya Gen Z hapo, unasemaje?
Mi nashukuru mada ni mzuri kabisa, lakini la kwanza
Mhm. Naam.
wazazi walipotoka,
Aha.
kwa sababu sisi tulipokuwa tunalelewa na kupotoka kwa wazazi kumechangiwa na serikali.
Mhm.
Sisi wakati tulikuwa tunalelewa tulikuwa tuchapa nyumbani na tuchapa shuleni.
Mhm. Mhm.
Hapa sasa hivi serikali wakaja ya kwamba hakuna mtoto kuchapa nyumbani wala shuleni. Sasa wazazi wakakosa nguvu kwa watoto wao. Ndio unaona hata mtoto unaweza simama ukamwambia kitu na akakupinga hapo na hapo, lakini ukamchapa, kuna mtu atatokezea pale jirani akupeleke jela, utafungwa na umepiga mtoto wako kumrekebisha.
Mhm.
Hilo la kwanza.
Naam.
La pili, unaponunua gari lazima ujue kwamba gari linakuja na mahitaji yake, itataka spare part, itataka petroli.
Mhm.
Watoto wetu tumewafundisha bila kujua kwamba wakitoka mashuleni na macolleges watataka kazi. Sasa hawa watoto wanapotaka, wakati wataka kufanya kazi, hiyo kazi haipo, serikali haikujitayarisha. Tumewapeleka wengi, Mwai Kibaki akaleta elimu ya bure. Sasa watoto wametoka, wameleta ni digital. Sisi wakati ule tulikuwa tadanganywa na hatujui. Sasa hivi mtoto wa saa hii, serikali ikifanya kitu sasa hivi, mtoto hapo hapo anajua imefanyika hiki na kile. Ukisimama kumdanganya, anajua huyu ananidanganya. Na ndio sababu serikali inajikokota kukaa na hawa watu kuwasikiza, kwa sababu wanajua kila kitu. Kwa hivyo serikali ikae kwanza kuangalia discipline ya mtoto kuanzia shuleni, kuanza chini.
Ni kweli.
Alafu vile mama amesema ya kwamba watoto hawa wamesomea nyanja mbalimbali, tuwaweke katika makundi yao, ma mechanic, wa agriculture, wa nani, tuwatafutie kazi hapa watoto wetu kuliko kuwapeleka nje kuteseka kule nje mikononi mwa watu wa nje, tunawapeleka kwa foreign countries. Yetu sisi Kenya tuko na mashamba hapa yanahitaji kulimwa, lakini hakuna mtu wa kulima. La mwisho, kuna county government.
Kweli.
Mhm.
Watoto wetu hawana pesa, hawezi kufanya shughuli yoyote na county government kuwa suppliers, kwa sababu ukisupply chochote kwa county government inaweza maliza mwaka mzima hujalipwa. How will you supply the next supply? Kwa Kwa hivyo serikali iangalie hizo asasi zote vile inaweza saidia hawa watu kuliko kujiondolea lawama ya kuwapeleka nje kutesekea kule.
Asante.
Asante sana.
Na mtazamaji, kabla ya kuendelea mbele, tuliweke wazi haya maoni yanayotolewa na watazamaji, mtazamaji, sio maoni yanayoashiria uhalisia wa shirika la utangazaji nchini KBC, wala sio maoni ya Nancy Onyancha wala Rashid Momkondo.
Ameongea vizuri kabisa.
Ni maoni ya mtazamaji anayepiga simu moja kwa moja. Kwa hiyo tuliweke wazi, maoni ambayo yanatolewa na mtazamaji sio maoni yanayoashiria msimamo wa shirika la utangazaji nchini, ila ni maoni ya msikilizaji na mtazamaji binafsi. Naam.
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 Turudi kwako mchungaji.
Sasa nilikuwa nasema hivi, watu wamepoteza maadili kwa sababu kila kitu kinakuanga na protocol na kila kitu kikienda kwa usahihi kitakuwa vizuri. Nitaongea hapa mambo matatu. Kwa nini watu wamepoteza maadili? Kitambo wazazi, hata mimi nimeshapigwa sana na wazazi. Vijana wamepoteza maadili. Wewe kama unatai haki yako, mbona uende upigane? Mbona kwa barabara uchukue kitu ya mtu? Hiyo ndio kutafuta haki?
Lakini kumbuka kuna wale ambao wanatafuta haki na kuna wale ambao wanakuja kuiba.
Sawa. Okay, sawa. Ngoja kidogo, sawa. Kutafuta haki ni kuweka watu kwa majeneza?
Hapo si haki kweli.
Kutafuta haki ni kupiga vitu za biashara za watu tau?
Lakini si wote. Kuna wale ambao wanatafuta haki na kuna wale ambao wanaiba.
Ngoja kidogo. Okay, kutafuta haki. Kutafuta haki ni kutusiana?
Hapana.
Basi sasa vijana wamepoteza maadili. That's why wanatumia nguvu mingi lakini hawatafika. Na ndio unaona generation hii yetu sijui tutaiweka wapi. Mimi nakaa keto kabisa. Zile keto nimesikia mtu akataja hapa, oh Kayole, mimi najua Kayole vizuri sana. Hey, Lunga Lunga nasijua. Natembea huko, mimi nafanya makruseti huko. Unasikiza vijana. Kuna vijana hawana heshima hata kabisa. Mimi nimeshaona kijana mwingine akamwambia wewe utajua hujui. So watu wajirekebishe. Kama tunadai vile mama amesema hapa vizuri sana. Kweli kuna nafasi Kenya za kufanya maendeleo. Kweli zipo, lakini sasa ndio wasaidike, uonyesha maadili mema, approach kwa heshima.
Lakini kuna kuonesha gani tofauti wakati ambapo tayari labda washasoma, wanakaa pale wanaona
Ni sawa. Wewe umeenda kwa barabara.
Lakini Nancy, kusoma si kupata kazi. Mimi sijasoma lakini nina kazi.
Wewe umeenda kwa barabara, wewe umeenda kusimama.
Ni Mungu tu alinijalia nikapata nafasi.
Juzi wamechoma magari mangapi? Hao wale wasema tunawatetea
Sio wao
kuna wale wa kuchoma
hawa.
hao.
ambao
Ni sawa, ni sawa. Tauni hii ni yetu. Hakuna mtu anama.
Sasa ndio tugange yeshe.
Mama kidogo kidogo, hii tauni ni yetu. Hakuna mtu anaenda. Ile siku wale vijana wanasema wanaandamana, hata we mama mwenyewe, hata mimi mwenyewe nakimbia. Na ni haki? Unakimbia nini kama hao watu wanaandamana kwa uzuri? We hata mwanahabari simu ataficha. Hata hakuna gari itatembea sababu wamepoteza maadili. Tuongee ukweli, vijana wakae chini, wazazi tuongee na watoto wetu. Kabla mtoto wako hajafanya kitu, muulize, hii kitu ninachokifanya ni kizuri? Wewe una
Lakini na labda huenda kama wanahisi kuwa kama alivyotaja hapo awali, Bi Maliwaza akasema kuwa labda wanahisi kuwa serikali haiwasikizi.
Inawasikiza. Hiyo ni uongo tu. Hawa ni makoni man. Hawa ni wezi. Hakuna mtu hawezi kuweza kusikizwa. Si kuna watu wako kwa kazi saizi? Si kuna watu saizi wanafungua biashara?
Naam.
Si kuna watu wanasafiri saizi? Wanatoa wapi passport?
Lakini umesikia mtazamaji amesemaje? Hata ukiangalia katika zile serikali za kaunti, sio hatusemi ni kaunti zote, lakini ule mtazamaji nadhani kutoka Mombasa amesema utaona kuwa hata katika zile serikali za kaunti vijana wakipewa zile kazi za kufanya tenders utapata kuwa hawalipi. Sasa mtu kama huyo utakuja kumwambia
Si ati hawalipwi
Nancy, kuna
vipi?
nazi.
procedures.
Kuna procedure kila kitu.
Nancy, kuna procedures. Ngoja ngoja kidogo Pastor.
Tusifiche ukweli.
Nancy, kuna procedures. Leo nitakupatia mfano mdogo.
Naam.
Serikali juzi ilikuja na Hustler Fund.
Naam.
Ulimsikia katibu katika wizara ya Hustler Fund. Bilioni 5 hazijaregeshwa. Nancy, mumepatiwa pesa na serikali, mkopo, hamjaregeshwa. Wataka hii serikali ifanye nini?
Lakini watatoa wapi ndio warejeshe? Na
Ulipoichukua, ukiichukua utaregesha wapi?
Ulijua utatoa wapi?
Hawana.
Wewe ukikopa, wewe wajua utaregesha pesa vipi?
si kwenda kufanya biashara ambazo sasa hazifanyi vizuri, sasa watatoa wapi pesa za
Na tena vijana wa leo baba, wanatumiwa. Wanatumiwa, nimerudia kusema wanatumiwa.
na nani?
Hebu nikuulize kwa mfano, acha nitumie ile shida tumekuwa nayo juzi hapa. Mwenzetu mmoja akatuaja. Ilikuwa twende tuandamane peacefully kwa barabara, hata mimi ningeenda.
Naam.
Kwanza mimi huwa naenda. Napenda sana na kuaga mbele. Lakini siku hizi siendi.
Ndio maana uliibiwa simu.
Simu yangu ilivunjwa, ndio ya. Ilivunjwa. Na sasa wale wanafanya, mimi nilikuwa nafikiri tunaenda tu kwa uzuri. Tunasema haki yetu. Sasa lakini sasa haki imebadilika, yangu inachukuliwa.
Pole pole.
Hata mimi nimeenda mimi pia naenda, lakini yangu inafanyaje? Inachukuliwa, inagongwa. Mimi nasema bwana, tunaandamana haki.
Lakini unakubaliana kuwa katika hata hizi haya maandamano, tuzungumzie tu maandamano kwa sababu Ndio mambo ambayo yanafanyika kwa sasa. Kuna vikundi ambavyo kweli viko pale kwa haki kufanya maandamano.
Yes.
Alafu kuna hao ambao wamekuja wana matapeli.
Matapeli, yani wezi kabisa. Wezi.
Lakini Nancy, hata kama kuna vikundi vya haki, procedure zinasemaje? Nitakupatia mfano mdogo.
Naam.
Juzi ulimwona aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga.
Maraga.
Alienda wapi? Vigilance House.
Naam.
Vigilance ni makao makuu ya polisi.
Kabisa.
Akawasilisha petition yake. Alipomaliza akatoka pale pale nje ya Vigilance akahutubia waandishi wa habari. Alitupiwa tear gas.
Hakutupiwa.
Kwa nini hakutupiwa?
Hakutu. Yes.
Kwa sababu wanasema alifanya kwa utulivu.
Very good.
Yes.
Lakini Maraga si
He applied kwa wengine wote.
Yeah.
kama Gen Z.
Alafu tena ango kitu moja, hao waandamanaji. Mimi saa ingine mimi siwezi laumu polisi. Polisi pia wanachoka. Wao jamaa wanachoka. Umekimbia na mtoto wa mtu umemwambia enda nyumbani.
Anakataa.
Anakataa. Amerudi huku tena anakataa. Hata kama wewe unachoka.
Anazunguka mbuyu.
Sasa ndio
Mimi
Unachoka kwa nini?
tuulize, ngoja
nimeona mama mtu polisi akapigwa.
Kidogo mchungaji, unachoka aje na una mafunzo?
ngoja, saidieni,
Wewe una mafunzo kama askari wa polisi.
Ni sawa.
ngoja ngoja Nancy, ndio wasichoke, tugangeni, tutafanya nini hiki kitu kishe, tuishi vizuri juu tunapenda Kenya.
Wawe na maadili.
Kenya, ngoja, Kenya ndio
Na hao polisi pia wakuwe na maadili.
Wawe na maadili. Mimi si nimechoka. Mimi nachunga tuka mtu wewe unakuja kuchukua.
Ona Nancy, mimi tumalize hii juu napenda Kenya, sina pengine ndakwenda. Kenya ndio dunia yetu, ndiko tulizaliwa.
Sawa baby.
Badilia tuwe tunatupiana kidole kila leo, tugange vile hii maneno itakwisha, tuishi vizuri. Tukisema hawa watoto wamepotezwa na madili, itaonekana kwanza tutupe hizi laptop zote zichomwe nini, warudi kule nyuma, na iwezekani kila wakati mwendo unakwenda mbele. Angalia wao pia wakisoma, wakijua leo tunaenda kutoa speech mahali parefu, wanatumia laptop. Ndio mtindo wa kileo. Na vile mtindo huu wa kileo, kukosa riziki ya hawa watoto, kukosa kukumbatiwa mapema mapema kama ijakuwa vitu vyote hivi, ndio mi husema mjadala ni mzuri. Usikubali kitu kipite mpaka ndio ukiitishe kije kwa mjadala, itakuwa ni ngumu. Pale pale mapema ganga, na kabla wakati hujakwisha, fikirieni wapewe wasukumwe wa makanika atupe makanika, wa jua kali wapelekwe jua kali, wa wapi wapelekwe. Hii maneno itakwisha na tuwe na Kenya yetu mzuri.
Lakini kumbuka Bimaliwaza, kuna maswala kama, ama nikuja kwako Abdalla Mambo, kuna maswala kama labda ufisadi, hizo ndio mambo au labda hata si kazi haswa, lakini unapata kuwa wanapigania, wanasema kuna ufisadi ndio maana wanakosa kazi.
Ndio wanalalamika
Kuna mambo ya watu kupewa kazi ambazo hata wastahili, unapata watu wana miaka mingi wamewekwa katika ofisi fulani. Si labda ndio maswala ambayo yanafanya hawa Gen Z wanaenda kuandamana.
kwa sababu wanaona hakuna ofisi. Ofisi ni zile zile za tangu 1963 tukipata uhuru. Kwa hivyo na kila leo twazaliwa, na kila leo wazaliwa, na wao pia washaza, tuko wengi, hakuna ofisi. Tufanye plan B. Plan B, wa Kisumu kuna samaki, watupwe kwa fisha, kwa masamaki, uje kule kwa mahindi, watumwe huko kwa mahindi, waangalie wakulima, waoneshe vile tutazaa mahindi mazuri, tuwache kuleta mahindi kutoka nje.
Kwetu kuna mahindi.
Tuangalie mchele. Mchele kuna wale wamesomea hiyo kupanda mchele wanajua, watupo huko, hawajakataa wao. Angalia kule kuna ng'ombe za chinjwa, kuna mangozi na huo mfano bora kiongozi wetu alikuwa ameleta. Ni watu tu hawamsaidii uwe bora zaidi. Kuna ngozi zile zatolewa, kuna wale wanajua kuna
Ndio maana Gen Z wanataka kumsaidia.
Kuharibu.
Nancy,
ngoja nimalize Rashidi tafadhali. Hizi ngozi wajenge viatu, tuwe na bata zetu, tuache kununua viatu za kutoka nje. Hiyo utawapunguza, utakuwa umewakata makali. Hata wewe hapo akiulizwa wewe ni nini ya kusumbua na kazi zilitolewa, hata kwenda. Kuna vitu vingi hapa Kenya vya kufanya. Kuna maji, mvua ikinyesha kunakuwa mafuriko yanabeba watu, kunakuwa kueleweki, watu wanakufa. Kuna wale wamesomea wanajua hiyo maji vile itakingwa, itakwenda,
mama nikuulize
Aya,
wapewe.
swali.
Rashid.
Naam.
Ngoja, mama nikuulize swali. Uko na watoto?
Sana.
Wako na vibarua ama wako na kazi?
Wana kazi, wengine hawana.
Hawa wana kazi walizipata vipi?
Hawa wana kazi walizipata, hao walio na kazi si kizazi hiki cha laptop.
Hawa walio na kazi walizipata vipi? Mama, ukisema si kizazi, leo nitakwambia kitu kimoja.
Ni wa zamani, hawana hizo watu, hata hawana wamezaa naitwa nyanya.
Mimi
hawa wa leo leo hivi.
Ehe.
Twasema hao wa leo leo.
Sawa, sawa, lakini swali langu ni walipata vipi kazi?
Ehe. Kazi walipata siku zile hakukuwa na mfuriko. Kenya tumekuwa mashallah, kwa uwezo wa Mungu tuko wengi.
Very good. Jibu ushalijibu.
Tuko wengi.
Tuko wengi, yeah.
Tuko wengi.
Kumaanisha kwamba population imefanya nini? Imeongezeka.
Imepanuka.
Yes.
Na population mama ikiongezeka iko na impact yake, iko na athari yake, kwa sababu kama chakula kilikuwako kimetengwa cha mimi na pasta na kumeongezeka na Abdalla, kumaanisha tutabidi tuongeze chakula. Na hichi chakula kukiongeza si kwamba tu tunaenda mahali kama vile Waisraeli walivyoshukishiwa na Mungu.
Naam.
Lazima tufanye juhudi kukipata hichi chakula, kukileta, kukifanya hivi, kukileta, kufanya hivi. Mimi nitasema kitu kimoja.
Naam.
Wakati mwingine narudi pale pale pasta ambapo wamesema, wakati mwingine Nancy, tukitaka vitu kwa njia ya haraka na ya mlango wa nyuma ndo tunaumia, lakini watu hawapendi kusumbuka. Kwa sababu nitasema hivi kwa nini? Miaka ya awali vitu vilikuwa havifanyiki kisheria, lakini siku hizi vitu vinafanyika kisheria. Nancy, ulikuwa unasikia kwamba kuna mwanamke yuko Saudi Arabia analalamika amefanywa hivi.
Naam.
Serikali ikitaka kujua alienda vipi haijui, lakini leo kuna database serikali imeweka. Nancy, tunajua Nancy Onyancha yuko Qatar, yuko Qatar. Aliyemchukua ni nani? Ni huyu. In case of anything serikali itawajibika. Ndio mambo yaliyofanyika.
Naam.
Lakini Nancy, unakuta kwamba siku hizi sisi vijana wa siku hizi hatujui na hatuulizi. Wakati mwingine Nancy, unaenda SGR, sawa, kwamba tuna print ticket wenyewe.
Naam. Aha.
Kijana ambaye mwawaita Gen Z hajui kuoperate ile kitu. Sema jamani nisaidie, anakaa pale watu huku karibu 1000 wanamngoja yeye, ana type tu. Sema sijui nisaidieni.
Ndio
Naam.
Ushaona?
waletwe wenye kujua, wachekechwe wenye kujua harusi yako.
Lakini mama ukisema hati sijui apewe nafasi huku, nafasi ziko nyingi. Swali ni je, tunajitokeza kwenye hizi nafasi?
Nafasi zipo.
Kwa sababu ndio tunasema serikali is the best employer, lakini huwezi niambia kwamba leo hii, mfano mdogo Nancy, utapata kwamba wanafunzi wamepita, lakini nafasi katika vyuo vikuu hazitoshi.
Havipo.
Zitatosha kuandikwa kazi kila mtu?
Ukweli. Na tukiangalia tu baadhi ya maoni yenu kwenye mtandao wa Facebook kabla turudi hapa. Na Abdalla, mambo umenyamaza sana. Ama unapanga maandamano wewe?
Nasikiza tu kwa utaratibu.
Asikiza ndio, hujampa.
Ongea basi, ongea.
Ngoja tusome maoni mawili hapa tusikia. Inaonekana anataka kuturushia boma hapa. Kuna AI King anasema ndio, ni kizazi ambacho heshima kimeweka mbali, kimejaa ubinafsi na hali ya mimi.
Wacha arushe.
They feel entitled even on the roads. Ni kizazi ambacho hakimwogopi Mungu na hakitambui umri. Na kutotambua umri labda wanasema hawana heshima. Na kuna Mridhi Constable anasema kimepoteza kabisa, ila sio wote, ila wale wengi ambao ni wengi wamepoteza mwelekeo. Na kuna Braga BK ambaye anasema if I realize that nimepoteza mwelekeo ama mtoto wangu amepoteza mwelekeo, that's not her. That is not his or her fault, ni yale mazingira ambayo yapo ndani. Na kuna Moses Shitika amesema hapana, dijitali ndio imetupotesha, zamani mtaona, mzimeni mtaona mabadiliko. Na kuna Congo Farm ambaye anasema unemployment is the result of what we are seeing.
Very good.
Na kuna Kolo Dawi anasema kama utaenda wachana, huyu anaongelea mambo ya maandamano. Na kuna Lewis Mredhi anasema kizazi ambacho kinamwogopa Mungu, kizazi hiki kinamwogopa tu Mungu na njaa
Mungu haogopi
na marriage. Umesema the only thing Gen Z's fear is marriage. Ati hii ni Mulamwah proverb.
watoto.
Hawamwogopi Mungu.
Auntie, naomba nikwambie jambo moja.
Naam.
Katika dunia hii, wakati unaleta mtoto duniani, sio wewe wajibu wako kuleta huyu mtoto, ni Mungu. Hicho ni kiumbe cha Mungu, na inafaa tukae tukijua ya kwamba uletee serikali watoto. Hapana.
Lakini mtoto wanasema ni wa serikali.
Hapana. Hapana.
Serikali ina wajibu.
Serikali ako kazini kama wewe, ila tu watu usahau nafasi yao. Ukiona kwamba hii serikali hainifanyii jinsi ninavyotaka, na wewe ndio uliichagua ikaweka hapo, utamlilia nani?
Hiyo hiyo tu serikali.
Hapana. Hapana.
Wakati ambapo, acha nikuulize Abdalla Mambo, wakati ambapo mzazi amejifungua mtoto, huwa wanasema mtoto akifika umri fulani ni wa serikali.
Hapana. Hiyo ni taratibu.
Kwa hivyo serikali ina wajibu wa kunipea hospitali, shule na kazi.
Hiyo ni taratibu vile imewekwa. Hiyo ni taratibu ya usajili ya nchi, umetoka wapi, kitovu chako. Lakini serikali iko na wajibu yake ya kufanya chungu nzima.
Naam.
Wewe kama mzazi ambaye umeleta mtoto duniani, jiulize kwamba huyu ni mwanangu, akiwa mkubwa nikitoka duniani nitamwachia nini? Jambo la kwanza, huyu mwanangu hataishi na mimi milele. Kuna wakati ataniacha aende aishi na walimwengu.
Ukweli.
Sasa kama mzazi, wewe ndio unafaa umsaidie huyu mtoto kuanzia vile umeanza kuishi naye akiwa mchanga, kumwonyesha maadili mema, mtilie akili ya kidini, akili ya Mungu
Naam.
katika kichwa chake. Lakini ukimwachilia hivyo ya kwamba unamwita baba, unamwita mama, unamwita angel, majina ambazo hazifai, ehe, papa, senje, msee, huyu mtoto wakati ambapo atakuwa mkubwa akitoka, ndio hao unaona kwamba sasa hawaambiliki, hata akiwa shuleni huyu mtoto mwalimu akijaribu kumwambia, manake pale pale ndio lazima tujue kwamba uovu umeanzia wapi, shida imeanzia wapi.
Senge.
Naye kama ulimwengu, mwanasiasa usidhani kwamba atakupatia chochote unachokitaka kwa hii dunia. Yeye anapigania sehemu yake kwa sababu ajui kama muhula unaokuja itapata kwa ofisi. Kwa hivyo lazima achukue ya kwake aende. Ukiona kwamba huyu afanyi vile anavyotaka, mbona mwezi mwakaa chini uombe Mungu, ambie Mungu, tuambie, tuonyeshe ule mtu ambaye na atachukua ataongoza kwa kulingana na maadili yako Mwenyezi Mungu. Mungu atakuonyesha. Lakini wakati tumetenga Mungu kwa kila kitu, tunajiona tu kwamba sisi tuko na akili na jua, huyo ataona. Ukisikia watu wanavyoongea wakati wanasiasa wanataka wanafanya kampeni, unashangaa.
Mjomba, tumchukue Janet kutoka Mombasa alafu turudi kwako. Janet.
Halo.
Yes, habari asubuhi.
Karibu.
Ni nzuri.
Unatoka Mombasa sehemu gani Janet?
Natoka Mombasa hapa Changamwe.
Changamwe. Mimi natoka Likoni, karibu. Karibu, mchango wako ni upi?
Sasa
Janet anajisikiza.
natoka Mombasa hapa Changamwe.
Haya basi punguza sauti ya TV Janet, tuelewane mama.
Haya, nimekaribia.
Haya, changia mada sasa.
Nachangia hivi
Ehe. Bado hujapunguza TV.
kupitia
Nasikia Changamwe.
halo, napunguza sawa sawa.
Punguza nawe Janet, bado anumiza masikio mwenzio.
Punguza.
Sasa nachangia hivi mimi, wazazi sisi ndio tunachangia.
Yes.
Dada, ukipatikana na kunulia lunch.
Halo.
Endelea, endelea, endelea mama.
Wazazi sisi tunachangia, na kuchangia kwetu tunapenda watoto wetu mpaka tumewafanya wamekuwa mazuri.
Naam. Mhm.
Kwa nini? Mtoto amesoma, mtoto niko naye nyumbani, sitaki kumwonyesha njia za kibiashara. Mtoto amenizidi akili, mtoto amekuwa mjeuri. Ukimwambia anakuambia maisha ya leo ni ya kidijitali. Sisi wazazi
Hizi laptop hizi.
Mhm.
ndio tungewapatia hao watoto mwelekeo. Kwa sababu gani? Huyu mtoto wakati anashinda shuleni anashinda na makundi, na akija nyumbani kipewa mashtaka yake, mimi ndo namtetea mtoto wangu.
Mhm.
Kusema hivyo, wazazi wengine wako kwenye shughuli zao za starehe.
Mhm.
Kwa mfano kama huku kwetu kwa uzwa mnazi kuna mangwe. Huyu mtoto amejua mamake yuko pale kwa mangwe, na alipata mamake mpaka pale kwa mangwe. Mama, mimi nimetoka skuli. Ah, we nawe shika shughuli zako, kwani hujui sufuria kule chakula kiko? Badala ya mimi mama niinuke niende pale ama niwache kunywa zile mangwe za mtaani, mimi kwanza ndo namkosea yule mtoto heshima. Sasa sisi wazazi wengi ndo tumechangia hiyo, kwa sababu huyu mtoto mimi ningempa nidhamu hangekuwa na ile adabu.
Very good.
Naam.
Vijana sasa hivi wanatuangalia sisi wazazi, akiniona vile mimi nafanya na yeye ndo anakuwa na ule ujeuri zaidi.
Mhm.
Hatuna time. Kwa mfano hizi EPZ, mtoto mama ameshinda EPZ, amerudi nyumbani, mtoto ameshinda na mwalimu, akiambiwa mwalimu yuwakutaka kuna hii na hii yatakikana. Ah, kwani huyo mwalimu si mimi namlipa pesa? Sasa unaona pale tunakochangia mambo mengi. Sasa yule mtoto anajua hata mzazi wangu pia amjali yule mwalimu.
Naam.
Haya, kwa mfano mtoto wangu ameshikwa, nimesikia ameshikwa, mimi ndio wa kwanza naenda pale polisi, bala nitake kujua yule mtoto ameshikiwa nini.
Mhm.
Mimi naenda kuteta, mtoto wangu kwa nini ameshikwa, ameshikiwa nini? Ah, mtoto wako amepatikana hivi na hivi, sitaki kujua.
Mhm.
Naenda juu chini namtoa yule mtoto pale seli, ambapo yule mtoto mimi ndio natakana niwaambie wale polisi, hata huyu mwanangu kama mmemshika, chukueni hatua, chukueni sheria, yule mtoto atakuwa na nidhamu. Sasa kwa hivyo sisi wazazi ndo tunachangia mambo mengi, ambapo sisi mtaani tunaona hao vijana wetu
Vile wanavyofanya na wazazi wao, wale ambao wazazi wameharibikiwa, tunaona vile kile kizazi vile kinakuwa. Ndio maana kukiwa na maandamano unasikia wakisema, ah, mazee zare leo, wacha tuende town, maandamano yako, mimi sina simu, nitarudi na simu. Sasa sisi wazazi ndo lazima turudi chini, tuwe na nidhamu. Wakati mtoto ameshikwa na polisi, sina haja ya kumtetea, nitamwambia pale mbele ya polisi, umepatikana na hatia mwanangu, wacha ukatumikie. Hapo ndo kutakuwa na nidhamu. Na shuleni pia mtoto nikiitiwa mwalimu, mtoto amekosa, pia nimsomee pale mbele ya mwalimu, nimwambie ikiwa huyu mwalimu amekushinda na kwangu pia usije.
Asante.
Sisi ndo tutatakana kwanza tuangalie wale watoto wetu, tuwe na ile nguvu ya kuwakataa maneno yao, maanake watoto wanatusoma imani zetu. Ukiwa na imani na yule mtoto ama ukiwa na imani na maneno yake, ndio yule mtoto anakuzidi akili. Lakini ukimwambia hata mimi nilichapwa, hata mimi nilifanywa hivi, hata mimi niliteswa pia mimi, ndio maana nikawa na maisha haya mazuri nilionayo sasa hivi. Kwa hivyo yangu ni haya.
Asante sana Janet.
Asante.
Asante.
Na mjomba alikuwa anaendeleza hoja.
Naam.
Na huyu pia analaumu malezi.
Kwa kusema ni kweli, kwa kusema kweli, sio uongo.
Naam.
Anti, mimi nakuuliza, Waswahili wanasema kwamba
Mwite tu Nancy, mwite tu Nancy.
Ya, wacha mwite anti.
anti
Watazamaji watadhani ni mimi ni mgeni, lakini mimi naitwa tu Nancy.
Nancy anti, ile kitu iko unaona katika nyumba, tuseme kwa mfano mtoto jinsi unavyomvalisha na nini, anajua kwamba nafaa nivae nijistiri.
Naam.
Lakini ukiangalia vizuri sana watoto wa siku hizi, ijapo kuna wa zamani walikuwa wanatoboa masikio wanaume kabila fulani, kutoboa masikio ilikuwa na maana fulani katika hicho kabila.
Ukweli.
Sasa imekuwa vipi siku hizi unakuja kupata kwamba mtoto wa kiume ametoboa masikio, ameweka matobosho kwa mwili, ametoboa kila mahali hadi unashindwa kwamba ni mapua iko wapi, masikio iko wapi, mdomo iko wapi.
Aha.
Naye mama alikuwa anamwangalia tu, anajaribu ya kwanza, mama anamwangalia tu hivi, anajaribu ya pili, na mtoto wa kiume anasonga nyele, wewe unamwangalia tu hivi, hujali kwa sababu wewe ni mama mzazi.
Naam.
Sema kwamba siku hizi watoto wa kisasa. Nauliza, je, huyu mtoto atakuwa vipi? Mtoto wa kike mavazi yale yale tu, mtoto ametoka shule, wewe mwenyewe ndio unamvalisha mamini sketi, unamvalisha nini na nini.
Naam.
Mtoto anatoka hapo akiwa mkubwa, anaona wewe vile vile unashindana na yeye. Mama mtoto wa kike, nyote mabinti mnashindana kwa kuvaa. Wewe mama hauvai ile mavazi ya kujistiri ya kuonyesha mtoto kwamba haufai kuvaa hivi na hivi. Je, utamwambia vipi vaa vizuri ila hali wewe mwenyewe unampiga kompe hadi unamwambia kwamba nimekuletea hii, vaa ndio itakutoa vizuri. Je, wajua kwamba siku hizi hata kuna wamama ambao wanaandaa watoto wao kwenda kudanga, ukivaa hii utapata soko sana.
Nilikuuliza kudanga ni nini?
Kudanga ni kuvuruka viwanja mjomba. Yani kujituma katika hali ya kujipatia burudani. Sasa utakuja kupata kwamba hii masuala kama haya, mtoto amekosa maadili mema kwa nyumba, nje atakuwa vibaya.
Naam.
Ndio maana napenda muziki za zamani akina Les Wanyika. Walikuwa anashukuru mama yake kwa kumlea vizuri, kumpatia maadili mema, inafanya naishi na walimwengu vizuri. Mama yako, hata msemo inasema ya kwamba usipofunzwa na mama na wazazi wako utafunzwa na ulimwengu.
Utafunzwa na ulimwengu.
Sasa ulimwengu
Ni laptop.
Na ulimwengu siku hizi iko kwa
ndio hao wengine. Unaona?
Laptop,
laptop.
Kwa hiyo inafaa pale katika nyumbani, wakati Mungu umeomba Mungu akupatie mtoto, akupatie mke mwanzo, mkuwa kitu kimoja, Mungu akupatie mtoto.
Naam.
Ambia Mungu, unajua vile mtoto ataishi maisha yake, unajua hadi kifo chake. Kwa hiyo mimi nakwambia kwamba serikali yako tu na usajili wako, lakini kuishi kwako serikali ya jui.
Na ikifika wakati wa
Inafaa afanye hiyo kazi, na akikosa kufanya hiyo kazi, wewe utamwambia bwana, mimi nilikupatia kura yangu na ukashindwa, kwa hiyo acha nipatie mwingine. Na watu wakiwa na hiyo akili, ni Mungu atawaleta pamoja. Lakini ile kwenda unataka kupigana na serikali, ushampatia ile nguvu na ukamwambia kwamba baba kaa hapo, sasa utakwambia lazima unalazimisha kufanyie, wallahi tena utaona jua itasimama mchana na mvua inyeshe hiyo hiyo mchana. Na kama mvua inanyesha,
lakini wameona kuwa wakijaribu kuzungumza na serikali labda kwa upole, serikali labda haiwasikizi kulingana na hao.
Hapana, hapana, huwezi pigana serikali, hakuna.
hauwezi pigana na yeye. Hauwezi pigana na serikali hata uende wapi.
Na ndio unaona mimi narudia hapa mahali,
Lakini maandamano ni jambo ambalo limekuwa tangu zamani.
maandamano ya leo si ya kitambo.
Ilikuwepo
Ndio mambo yamebadilika.
Ndio nimekuambia maandamano ya kitambo tulikuwa tunaenda mimi, baba, Viongozi.
Sasa nyinyi kizazi cha kitambo.
Yaani tulikuwa tunatembea. Watu tukimaliza maandamano tunasema hai bwana, tukutane siku ingine. Lakini maandamano ya saa hii ukipata mama kwa barabara unanyagua alionayo. Wewe umeona juzi niweze.
Hao ni wezi, hao si waandamanaji.
Sasa sio waandamanaji wanaandamana. Ndio mimi nimesema
Ndio nasema
Sasa
washughulikiwe.
kuna wezi katika hivi vikundi, kuna wezi na kuna waandamanaji.
ni kweli.
Mwizi upata nafasi. Wacha nikwambie vile kumetulia hivi, mwizi hawezi enda pale mjini anaenda kunini. Naye mimi nakwambia ukweli, wallahi ladhina, mimi nakwambia ukweli. Mimi siwezi kuruhusu mwanangu aende aandamane.
Niambie mjomba.
Maana yake akirudi ni alhamdulillah.
Siku hizi hata hawakuombi ruhusa, utampata tu huko anaandamana.
Kama bado anaishi na mimi, atarudi huko huko.
Ay, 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 ay.
Atarudi huko huko. Ile kitu mimi
Lakini yana tukiangalia kwa njia tofauti, hawa Gen Z ambao wanaandamana kwa sasa labda pia wanatusaidia sisi ambao hatuna uwezo wa kwenda kuandamana.
Ah, hakuna Gen Z wanaendanga kuandamana.
anayenisaidia ni Mungu.
Gen Z waliandamana siku moja, hao wengine wanabaki ni wezi.
Nancy
Lakini kuna wale ambao walikuwa kweli wamebeba mabango hawakuwa wezi.
So nikuulize, juzi juzi maandamano ilikuwa siku moja, tena wakatengeneza ingine, tunasikia wana ingine wanaandamania nini?
Masuala washayaweka chini kwenye mtandao ambayo wanaandamania.
Sasa ndio mimi nasema tukiangalia tutaulizana miaka twende turudi.
Nini?
Kiongozi wetu ana busara sana sana sana, hatujapata mwingine mwenye yani kuchangamka na kuganga yale yametokea.
Ukweli?
Ndio tugange hii nchi yetu na tugange hii Kenya yetu, dunia yetu, hatuna ingine. Laptop, wenye kuuza madawa kulevya, wenye kuuza bangi, wenye kuuza pombe si halali zimechangia. Unaona, kwa sababu pale leo, kila leo wewe na rafiki yako mlisoma naye, bahati nzuri wewe ulifanikiwa, yeye bado.
Ah.
Ukikutana naye, bro, si unipe, yeye anakunywa, ajui kesho atakula nini. Ndio serikali, mimi napenda Kenya sana, wakae chini na isiingizwe siasa, tuone tutaganga nini. Wale wa ukweli, wale wanaandamana kwa sababu ya sababu, waangaliwe vile watafanywa. Manake pia hiyo kuwatoa tuwapeleke nje, tunawaongezea ujuzi mwingine, sio utamaduni ya Kenya ile wataenda wabebe. Saa hii ukifika kwa agent unasikia wanakwambia twataka wale wanajua laptop.
Lazima.
Ukiuliza wale wanajua laptop unawatakia nini? Hawakwambie oh, wakafanye kazi. Wakifika kule tunataka tuwapunguze waende kule. Wakifika kule wanaambiwa tunawapa majina ya mataikun,
Nilisikia huko wengine wanafanywa scammers.
ehe, walete pesa. Kwa hivyo tutakuwa tumejenga nini? Ndio unasikia pale pale mimi nikikwambia tukae hapa hapa kwetu, ni kuzuri ni kwetu, ni kubaya ni kwetu. Hapa tulipewa na Mungu, hatuwezi epuka, ni kitu tu ndio hiyo sasa nasema serikali ikikaa ndio madili.
Sasa warudi kwa maadili, ndio warudi kwa maadili hapa hapa.
Unaona, washatushinda sisi wazazi,
Wacha tushinda mama,
hawezi kushinda.
wametushinda kwa ngoja
wacha tushinda.
Kubali tu amewashinda.
ngoja
Mwanao hawezi kushinda.
ngoja wawili
Hautanishindaje? Mimi ndio baba yako.
Si wewe umesema wametushinda.
ngoja nikwambie,
Wacha tushinda makoni mani wesi.
Hawezi.
mnajua nyi mwafunika ndio kidonda iwe kidonda sugu sugu.
Mama akufunikwi kitu, in fact sisi ndo tuwafunua kabisa.
Sasa kitu vile tunatakana tukae chini tumsaidie kiongozi, fanya hivi, hiyo ndio itakuwa madili bora kuliko kurudi kule tumetoka.
Aha.
Tu asaidiwe, apange vile yeye mwenyewe na akili yake bila washauri kumwambia nini, atatoboa na ataweza.
Asante.
Sasa kiongozi akija,
Ndavyo mimi namjua.
Jambo la mwisho mchungaji, tukielekea kufunga.
jambo la mwisho nitasema watu warudi kwa maadili.
Aha.
Vijana wasikize serikali na serikali itawasikiza, na watapokwenda katika njia inayofaa, hakika Kenya yetu ni sawa.
Aha. Naam. Asante.
Sawa kabisa.
Abdalla, mambo.
Na, mimi kitu naweza nikasema ya kwamba kila mtu afanye kazi kwa nafasi aliyopewa. Serikali ifanye nafasi yake, ijue ya kwamba niko hapa kuongoza na kutoa nafasi za kazi na kadhalika. Wazazi, wewe chunga familia yako vizuri, wanao vizuri. Vijana wajue ya kwamba masikio hawezi pita kichwa.
Very good.
Na iko wapi mask leo tulikuwa tunavaa mask?
Nimesahau kwa gari.
Rashid.
Nancy, 70% ya population ya Kenya ni vijana.
Naam.
Na hakuna taifa lolote ambalo litaweza kuendelea mbele bila nguvu kazi ya vijana. Vijana wa kisasa ni tofauti na wa zamani. Vijana wa kileo, they know how to express themselves.
Kabisa.
Vijana wa kileo wanajua haki zao. Vijana wa kileo wanajua jinsi ya kutaka sheria zao, lakini haimaanishi kwamba labda ukijua kila kitu ndio wajua kila kitu. Waswahili wanasema akili nyingi huondoa maarifa.
Maarifa.
Upo uhuru, Nancy, lakini ule uhuru ambao tumepewa, Nancy, lazima uwe na mipaka.
Aha. Na mtazamaji, bila shaka shukran sana kwa kuweza kutazama Mduara wa Maliwaza. Shukran kwa kutazama Kudzacha. Hii leo tulikuwa tunazungumzia swala la maadili katika kizazi cha sasa, tukiulizana ikiwa wamekosa maadili ama labda ni njia yao tu ama mbinu zao tu ambazo wanatumia kuhakikisha kuwa wameweza kusikizwa katika jamii kwa kufanya maandamano, kwa kuongea pale mtandaoni, tuweze kujua kama kuna labda kuna ile tunaita generational gap ambayo labda kizazi hicho cha hapo awali hakielewi kizazi cha sasa. Shukran sana kwa wale ambao mliweza kuchangia hasa kwenye mtandao wa ukurasa wetu wa Facebook at KBC Channel 1, at KBC Digital, na wale ambao mliweza kupiga simu, asanteni sana. Naitwa Nancy Onyancha na tulikuwa naye Bi Maliwaza, Mchungaji Steven Juma, Abdalla Mambo naye Rashid Mwamkono. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa tukiendelea kujadili masuala tofauti yanayoathiri jamii kwa njia moja au nyingine.